KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bunanga benu ina basela babilongo balya bayemine isibalo ina basela babilongo balya bayemine isibalo.
Bwana, kwa mara nyingine tena tupo na Joshua Promise, mtoto wa Neema, na leo amekuja kivingine kweli kweli, amekuja kitofauti mpaka tumemwona amekuja na mabodyguard. Atatueleza kila mtu anafanya fanyaje, malipo anakuwa kuaje. Ndio hivyo. Lakini tofauti na hilo, kuna ngoma yake kabambe sana ambayo anakuja kuiachia huku, na tuseme awamu hii amekuja kutoa video, tumemkuta kwenye hatua za location hapa, anakuja kukamilisha na wanafanya na kaka mzima anaitwa Spy. Kwa hiyo tunataka tuzungumze naye kuhusiana na ngoma yake hii ambayo wamenidokeza tu kidogo. Sijui ndo jina lake, maana nimesikia sikia bado sana. Kwa nini bado sana? Sasa vijana, kuna ujumbe wenu mle ndani. Karibu kiongozi, habari za siku nyingi.
Shukuru Mungu tumeshafika tena hapa.
Mambo anasemaje?
Tunashukuru Mungu tuko salama.
Leo umekuja kivingine tofauti na siku zote jinsi unavyokuja. Vipi?
Lazima kuwe na ubunifu, hutakiwi kuzoeleka kwa namna jinsi alivyokuzoea. Unajua ukishakuwa msanii mkubwa ama unafuatiliwa na watu lazima kuje utofauti ili wakuone wakuige. Ukishakuwa kio lazima uwe na tofauti. Yeah.
Ni vitu adimu sana hapa kwetu, maana hata na sisi tulitazuiliwa pale kukusabai.
Kweli hamna, sio hivyo. Ni mazingira tu kidogo naweka sawa tu, hamna cha ajabu sana ndugu yangu.
Aha. Okay, safi sana. Vipi safari yako? Mapokezi hapo yalikuwaje awamu hii?
Mapokezi yalikuwa makubwa, kila mara huwa najivunia kwa sababu kuna tofauti mkubwa. Nilikuwepo hapa nikakuja kushoot video 4, nikatoka tena nilikuwa na mizunguko tena nimekuja kuja kamilisha zingine. Yeah.
Mashabiki wako waga siku zote wanajiuliza na waga wanatembea na alama za kujiuliza vichwani. Kwa nini sana Joshua Promise anatamani sana mazingira ya huko? Na kule kuna mandhari mazuri sana ya kufanyia mambo yake ya production au tuseme video zake. Lakini mara nyingi anapendaga mazingira ya huko. Nini waga kinakusukuma zaidi sana?
Unajua kuna ujumbe, kuna picha na kuna mazingira. Hivyo vitu vinabeba wimbo kuwa mzuri. Kweli natoka Marekani ndo ninakokaa mimi ndo ninakoishi, lakini siku ile tumeongea bado unahoji kwenye Tanganyika TV nikwambia hichi ni kiwanda. Hapa kuna kiwanda ambacho kimetoa wasanii wengi, kuna mazingira ambayo watu wanavutiwa na ukizingatia kule kweli kuna mazingira mazuri, lakini watu wanamisi sana image za huku. Haswa nyimbo zetu zinakuwa zinaendana na mazingira huku, ndio maana mara kwa mara nakuja na ikionekana kama kuna kazi ambazo zinahitaji mimi kuja huku nafanya, hata kule nafanya pia, lakini nyingi zinazokuja kufanya huku zinakuwa na nguvu yake fulani, maana zinabeba uhalisia haswa kwa kazi nayoitoa. Yeah.
Tumeshuhudia wasanii wengi sana wakija wanapoa, wakija upepo na kata. Lakini kwako imekuwa tofauti sana. Wewe unazidi tu, yani nyota yako haizimi. Ya pale ambapo palianza kuwaka ule mshumaa mpaka dakika hii bado unawaka tu. Nini siri ya mafanikio?
Vijana na mbio, lakini wakubwa wanazijua njia. Hiyo ni siri kubwa zaidi sana. Unajua kuwaheshimu na kufuata nyayo za waliotangulia inasaidia. Nimefanya interview moja, sijui ilikuwa na GPS TV Online, nikamwambia kwamba vijana hapa wanafanya vizuri na sio hapa hata walioko mbele. Wanakosea sehemu tatu: kuridhika, kujikubali mapema na kutokushaurika. Yaani mtu anaweza kutoa kazi moja ikahiti kwenye kijiji, sio mji, kwenye kijiji, na akaridhika na akajikubali na hataki tena ushauri. Hapo ndo anakofeli hapo. Lakini sisi tulijua ukitoa hii kazi unatakiwa ujivunie kwa kazi kama ngapi. Nafikiri unazunguka hapa, nyimbo zangu zinapiga kwenye misiba, nyimbo zangu zinapiga sijui kwenye masherehe, na ndio kitu tulichotoa na kiwinda, na mpaka sasa hivi tuna kiwinda. Hata kama nikija huku Joshua ni yule ule, nikienda Marekani Joshua ni yule ule. Lakini hilo inakuwa ni siri moja wapo. Lakini pili ni kuwa na utulivu na kunyenyekea na kuheshimu na kumuomba Mungu inasaidia sana. Lakini sijui wengine, lakini naona hapo ndo wanakofeli: kujikubali, kuridhika na kutokubali mashauri.
Ni kitu gani ambacho waga kinakuumiza baada ya kuona vijana ambao walikuwa wamekuja vizuri lakini mwisho wa siku wanapotea kwenye tasnia ya uimbaji, hata kwenye comedy unakuta wanakuja vizuri lakini mwisho wa siku wanakuja kupotea. Nini ambacho waga kinakuumiza zaidi sana ukiona vitu kama hivi?
Lugha ya mama inasema indo ki ebulo ibita. Watu wanatawala wakiwa wengi. Na ndio maana hata wazungu wanakuja na sheria kusema uwe na mke mmoja, sijui mzazi uzazi wa mpango, ili mradi tusiwe wengi. Watu mkiwa wengi mnatawala, ujue bro. Sasa tunapokuwa wengi tunakuwa tunajivunia.
Kama sijatoa mimi fulani ametoa. Kama hajafanya fulani fulani ametoa. Tunataka, mimi nilizungumza kwamba tunatamani tujitofautishe sehemu tofauti. Yaani kwenye sekta ya mpira kuwe wetu tunajivunia. Kwenye uigizaji kuwe wetu tunajivunia. Kwenye sijui TV kuwe wetu tunajivunia. Kwenye uimbaji wa gospel ama bongo flava kuwe wetu tunajivunia. Ndio kitu tunachokitaka na ndio mpaka sasa unapoona watu wanarudi, sio kama jinsi tulivyokuwa tunaona, tunakuwa tunaumia sana. Nataka tuwe wa Joshua kama wanne watano. Itasaidia sana.
Okay, kabisa. Unazungumza vizuri Joshua Promise. Na swala lingine ambao waga linaumiza sana watu vichwa. Unapoingia hapa mara nyingi watu hawazoei kuona ukifanya collab na wasanii wa gospel. Mara nyingi unachukua hao wasanii wa Bongo Flava tunavyoita hapa. Ya hao R&B. Mara nyingi unachukua na hao na comedy unafanya nao mambo yanakwenda hivyo. Kwa nini uwaga uchukui sana sana hao wa Bongo wa gospel?
Collabo ina sifa tatu za muhimu kubwa. Kuna mtu anaweza kukutana studio akawa vibe na mtu tufanye kitu, hiyo ni collabo moja. Collabo ya pili, mimi naomba Mungu nisife sijafanya na fulani. Collabo ya tatu, nikifanya na fulani kwenye hii tutafika sehemu. Hizo ni aina tatu. Kwa hiyo kama unaona nimefanya na mtu fulani, ina maana alikuwa miongoni ya watu na wahitaji kufanya naye kazi fulani. Inakuwepo. Lakini kama sijafanya naye, basi wakati haujafika. Na ukifika wakati sasa ufanye kitu fulani. Kama leo tumekuja kufanya na Nyago. Kwa hiyo ni kitu ambacho sijakurupuka, ni muda nilikuwa naona huyu anaweza kufiti hapa na tukifanya tutafanya kitu gani cha muhimu zaidi sana. Kwa hiyo ipo hivyo, na ikifika wakati tutafanya na wao pia wana gospel tutafanya, lakini naona bado wakati ukifika tutafanya pia. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia kitu gani? Labda unaweza ukajisikia kinyongo, maana mara ukiingia unachukua, ukiingia unachukua na wao wapo hapa.
Amna, ndo hivyo. Unajua kazi za mtu ndo zinazo washawishi wengine wafanye naye kazi. Tunataka vijana wafanye kazi, hawafanyi kazi, wanarizika. Hakuna style iliyoko hapa ya muziki. Eti ndo gospel tunasema hii ndo sasa tunaijua, haipo. Yaani wanabuni, wala wanachukua Nigeria, sijui wanachukua Tanzania, sijui wanachukua wapi. Alafu mwisho wa siku nikuta sijui waimbaji mmoja wanarekodi, nikajua sasa huu muziki utauita vipi? Utauita vipi? Unashindwa hata kuupa jina. Lakini mtu akisikia kwamba mwibalo mwibalo mwakole lunge, kwaya hiyo. Unasikia? Hizo ndo kwaya. Tunataka tusikie mtu akisikia kitu kama anasema, ah, wimbo unaishi, na unafanya wimbo kweli unaishi miaka yote. Nile abwe naola oweto omwi. Na mzee anasikia. Tuache na hiyo kumbe ambayo nimetoa hapa malaika. Malaika elongo ya mwikolo. Ibake bunanga benu. Inabasela babilongo. Bali abayemine isibalo. Inabasela babilongo. Bali abayemine isibalo. Yaani hata mzee akisikia hapo anasema kwamba hapo mkiona mkemba.
Nimesisimka.
Sasa vijana wetu hawajui hiyo, si ndio maana nimekwambia vijana wana mbio lakini wakubwa tunazijua njia. Hapo ndo wanakofelia hapo tu. Unaweza kutoa nyimbo nyingi lakini kwa hiyo ndo hivyo, ukisikia nyimbo kama hizo mwisho wa siku unakuja kujikuta watu wanaguswa zaidi sana. Unajikuta watu wanaguswa. Na ndio maana nimesema vijana siku zote wana mbio lakini wakubwa wanazijua njia. Sio hata wa generation yangu, kuna ambao walio zaidi yangu walitangulia mpaka sasa hivi watu wasikii. Walifelia wapi? Muziki sasa hivi una kile ambacho unachokitaka tukifanye kwa sasa hivi ili mradi watu wabarikiwe. Maandiko yanasema kwenye Wafilipi, injili itahubiriwa kwa namna yoyote ile ili mradi wafikie watu. Lakini sijui tatizo ni nini? Sijui.
Okay, asante sana Joshua Promise. Tuingie kwa siku hii ya leo bwana. Kilichotuleta hapa ni baada ya kuona unaingia location ya kina Nyago Man. Na ngoma ambayo inakwenda kwa jina, inakwenda jina gani?
Bado sana ya.
Kwa nini bado sana bwana? Maana mle ndani mna ujumbe wa vijana.
Vijana nawaambia waokoke, wananiambia kwamba eti bado sana. Wanataka sijui, ananiambia sijui aoni hizi nyashi, namuuliza nyashi ni nini sasa sielewelewi. Eti wewe kaka ungeweza. Sasa vitu vya ajabu ajabu Nyago huyu jamani. Au dogo inabidi aokoke. Na nimekuja namnunulia Biblia, nimemnunulia Biblia, nataka aokoke kweli.
Nataka
Nataka aokoke. Amenipigia simu hapa anakuja, kwa hiyo mna mengi humo ndani mtasikia wenyewe.
unafikiri itakuwa kazi rahisi Nyago Man kuokoka?
Ni rahisi, unajua anayeshawishi, mimi namaanisha kwamba mimi kazi yangu ni kufikisha ujumbe, lakini anayeuponda na kubadilisha moyo wa mwanadamu ni Mungu aliyenituma. Maandiko yanasema enendeni ulimwenguni kote mukawafanye mataifa wasiomjua wamjue. Ndio kazi tuliyoitiwa. Hiyo ndio ya muhimu. Sasa kuna watu wengine, mbona umefanya wa gospel, umefanya na fulani, hajui anachokiongea. Sasa kazi yangu kubwa ni nini? Si kutafuta wale walio gizani kuwaleta mwangani? Ndio kazi. Sasa walioko gizani ni wakina nani? Sasa unataka niwahubirie nani? Aliyeniita, ambaye alianzisha kazi hii, Yesu mwenyewe hakuja kutafuta ambao waliokoka, alikuja kuwatafuta ambao waliopinda ili awanyooshe.
Sasa watu wanafelia hapo. Na ni sisi ni hii kabila yetu wa Galatia, naitaga wa Galatia. Ndio iko hivyo.
Nalo roga na.
Sasa sijui.
Ah, umemletea na Biblia. Sawa kabisa. Nini ambacho kilikusukuma hadi ukaingia? Maana hii ngoma ukiifuata vizuri sio kama vile aina ya kwaya vile.
Unajua inabidi tukae kule kule walioko wao. Hata Yesu alienda kukaa katika watu walio katika hali zile ili afanane nao, atimize kusudi lake ndani yao. Kama angekuja katika namna kama yeye anavyojua, kama Yesu anatufokea fulani hivi, tuji huko bwana. Lakini aliwafuata akamwambia, mimi ndiye njia ya uzima na ya kweli, kila ajaye kwangu. Maneno yaliwagusa na mwisho wa siku watu waka acha tumfate. Alitumia lugha za kawaida, wewe nifate, na watu wakamfuata. Acha vitu watu kikufuata kuna nini? Kwanza 100 juu ya 100 hapa duniani na uzima wa milele. Watu walishawishika na maneno. Kwa hiyo nilimface dogo nikamwambia uko vizuri, unaimba, una kipaji, lakini hiki kama ukikitumia kwa upande wa gospel kitanoga zaidi. Lakini ni process kumbadilisha mtu. Lakini naamini tu Mungu hajawahi kushindwa. Atatimiza kazi lake na mwisho wa siku mtamwona ameokoka. Sio yeye, wako wengi walioanza Bongo Flava na wanaimba gospel.
Wewe ulivyomueleza hivyo yeye alikujibu vipi?
Yaani niambia kwamba eti kuokoka lakini tutaangalia. Sasa unaposema tutaangalia tayari umejiconnect kwenye wifi, utakuwa naenda kuchungulia wanahubiri nini leo? Wameshuhudia nini, mwisho wa siku acha naenda na mimi. Nabaki huko. Hivyo.
Ni kama jibu la mwanamke unamtongoza na kuambia sawa nitajifikiria hapo tayari.
Ndio hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku tu hapa tayari nimeshampata. Huyu tayari. Mwisho wa siku ataitwa mama mtu tayari.
Okay, safi sana. Video utakuwa na tofauti upi na zile ambazo tumekwenda kuzizoea hapa?
Itakuwa na utofauti mdogo, utakuwa na utofauti ambao usiozoeleka kwenye video zangu mimi, sio ambao usiozoeleka machoni pa wengine. Kwenye video zangu mimi kutakuwa tofauti, kuna watu tofauti tofauti. Kwenye video zangu sijatumikisha, sijawahi kuwatumia ma vixen, ma model. Viko vitu tofauti.
Haya, mashabiki hawajaona ndio maana hawajapokea.
Mashabiki zangu hawajauona. Wamesikia tu Joshua Mtoto Neema amefanya kazi na Nyago, lakini hawajasikia na hawajauona. Kwa hiyo kifupi ni kwamba watu wasubiri waone. Hawajasikia na hawajaona. Na ndio maana nimeweka kama ni private, nikija kutoa hivi, aisee ni bonge moja la ngoma. Ni bonge moja la ngoma. Kweli. Kwa sasa hivi ile ngoma ikitoka, sijui. Sijui kweli. Kwa sababu ni idea ambao moja ambao wasanii walionitangulia hawajawahi kuimba, mimi nimekuja kuimba. Hapa ndo zinatoka hizo zote. Kwa hiyo. Yeah.
Hivi nyimbo nani ambao waga nakutungia?
Mimi mwenyewe sijawahi kuandikiwa wimbo wala sijawahi kutungiwa wimbo na mtu mwenyewe kwenye kichwa changu. Ni kipaji tu, naambiaga watu ni kipaji. Mimi kama kuna mtu ambaye amesema nishawahi kumwandikia Joshua Promise wimbo kwenye KASACO TV aje kuweka comment pale na alete proof. Yeah. Lini, mwaka gani, wakati gani, uliandika kwa karatasi, ulituma voice note, ulituma message, ulituma kwa M-Pesa, ulituma kwenye Western Union, wapi? Aniambie.
Tafute huyo mtu.
Mtafuteni.
Mtafute.
Mtafute. Mimi sina jamini. Nimeanza kusimamia makwaya muda mrefu.
Tunataka ujiamini.
Huyo dada yangu mwenyewe yuko hapo. Ni amekuwa mwanakwaya wangu jinsi kwa hapo. Nimekuwa kwa masa nikawa president mwenyewe nasimamia kwaya. Sasa hayo mambo kuandikiwa nyimbo, napenda mtu aniandikie wimbo na mimi nataka nibadilishe, watu wanipe idea, bwana andika kwanza hivi tunakuandikia sawa, lakini naona bado haijafika wakati wa kuniandikia. Ikifika tu.
Okay, safi sana. Joshua hivi tuseme ndoto zako waga ni nini? Ufikie wapi?
Mimi kuwa mwimbaji ambaye nitakuwa naangaliwa hivi kwa Wabembe ndo yule. Yani nataka makabila mengine waimbe Kibembe. Makabila mengine wa Nigeria, sijui wa South, sijui wa nani, wanaimba Kibembe kama jinsi tunavyoimba nyimbo zao kwenye nani, kwenye sherehe zetu, kwenye matukio yetu, na wao pia. Ndo mmoja ndoto yangu. Lakini pamoja na Mungu tutaweza, maana Filipi anatuambia tunaweza yote kupitia yeye atutie nguvu. Yeah.
Okay, asante sana kwa kuona muda wetu ndio hivyo tena, na baada ya hapo kuna kigogo kingine ambacho kitakachofuata.
Ngoma zipo nyingi kama jinsi nilivyokuambia, nimeshafanya ngoma baadhi za kutosha, lakini mpaka sasa hivi kuna ngoma zingine ambazo tutazifanya tofauti na Nyago. Kuna wasanii wengine ambao nimewashirikisha ndani mwangu, lakini sitaka kuziweka public. Imefika wakati tushoot video, mtakuja kuona kumbe kuna fulani naye, kumbe kuna fulani naye. Yeah. Ipo hivyo.
Okay, safi sana. Neno lako ambalo unaweza ukawaambia mashabiki wako na wafuatiliaji wote wa KASACO kabla hata tujaingia kwenye masuala yako ya media.
Wanakasako na pamoja na mashabiki zangu ni kwamba kazi ni kubwa ambao nimekuja kuzifanya hapa, maana sio chini ya kazi 6 Ambazo imeshafanya. Nikikuonesha hapo utaziona, sijaachia zote kwa sababu nilikuwa na msiba, nilipoteza bi mkubwa huko, mama Mwaju alikuwa anakaa pale pale. Kwa hiyo alifariki huko Marekani, tuna msiba lakini tulimzika, naomba Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini ilinizuia nisitoe kazi yoyote. Lakini wakae tayari kwa kusubiri kazi mpya kubwa na zenye ubora na zenye elimu ndani yake, zenye faida. Kwa hiyo kitu kama hiko. Nawapenda sana, endelee kusubscribe kwenye Mkasako TV ili mpate update nyingi sana za wasanii hapa, burudani, habari, michezo na kadhalika. Yeah.
Haya, asante sana. Vipi watu ambao wangetamani sana kutazama TV yako nafikiri?
Ndiyo, nimekuja na Mtoto wa Neema TV kwa lengo la kusupport vijana. Vipaji ni vingi ambavyo vinahitaji kwenda mbali, na njia mojawapo ya kurahisisha vipaji kuvuka boda ni TV. Waandishi ni waandishi wa habari ndio wanawasupport ama wanawasaidia vipaji vya vijana wetu kwenda mbali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumekuja na TV, Mtoto wa Neema TV ipo hapa, na ndio maana vijana ingia hapa support weka mradi mpate nani TV ambayo itakatuvusha boda. Tulianza na Tanganyika, ikaja King Villa TV, na hivyo na hivyo. Kwa hiyo zote zifanye ubora wake kwa wakati wake, kwa kusupport, kwa kusogeza, kusukuma vipaji. Kwa hiyo tusisuse au kubagua, kwa sababu hujui TV ambayo itakakuvusha, itakao kufanya uonekane kwenye Wasafi, uonekane kwenye Ai, hatujui. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, itasaidia zaidi sana. Yeah.
Okay, asante sana mtazamaji wa Kasaco Media. Nafikiri umekwenda kusikiliza vingi sana na kutazama yale ambayo Joshua Promise amekwenda kuwaeleza mashabiki wake na kuhusiana na ngoma yake hapa ambayo inakwenda kwa jina la Bado. Ngoma ni nzuri, ikitoka tu tutawajulisheni, tayari imekwisha kuwa mtandaoni na watu wakaichangamkie. Mtazame mauzo ambayo yapo ndani, maneno ambayo wametumia mle ndani, kama alivyosema yeye mwenyewe hajajua maana jina Nyashi. Nyashi ndio nini? Haya bwana, mdoto ulikuwa na michazo msawi melengelela nikiwa na Sele Mwamba nyuma kamera. Ni sio mwisho wa kipindi hichi, ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri sana. Bye bye, alamsiki.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.